Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Ndugu yangu bwana, nataka niende haraka haraka. Nimesikiliza tena ile hotuba, japo imeniongezea machungu mengi sana, na machungu ambayo nadhani sote tupeane pole, kila mmoja kaumia. Hebu ngoja nianze na hii hotuba, vitu ambavyo mwanzo najua nishavielezea, lakini kuna vitu vingine nataka nivizungumze. Leo hotuba yake amesema kuwa watu wa Ulaya ndio wanaoshawishi watu wa nyumbani. Kwa bahati nzuri hajawataja ni wakina nani wanaoshawishi hao watu, japo kwenye tafsiri zetu tunajua kuwa labda amekusudia kina Mange wametumiwa na wengine. Hizo taasisi ni taasisi gani hizo ambazo wameshirikiana mpaka wakaweza kutuma pesa bilioni 2? Nyinyi kama viongozi na mna ushahidi huu wote, kwa nini msituwekee sisi hapo tuambie ni wakina nani na nani? Kwa sababu tayari huo uchunguzi mshauingilia ndani, na hiyo tume sijui mlioiunda mmeiunda kwa sababu ya nini? Ikiwa matamshi yenu tu tayari yashatuthibitishia kuwa waliofanya ni wakina nani, lakini hamjatupa evidence zote zozote. Kwa sisi tunaoelewa, huwezi kutuma pesa Tanzania yani milioni 5 tu peke yake huwezi kuituma. Na hapo tunavyoambiwa umetuma mtu kwenye simu milioni 5 huwezi kuituma. Ukiituma, ukitaka kutuma pesa utume labda 4,999,000 ndo pesa inaweza mtu akareceive, lakini sio milioni 5. Sasa hizo bilioni 2 zilitumiwa vipi? Zimetumwaje? Na ushahidi upi? Mbona risiti hatujapewa eh? Sasa na nini maana hiyo tume ikiwa majibu tayari mnayo? Hmm? Amekuja manake anasema kwanza, hili jambo hili la pili linaniumiza sana, udini. Kasema kama TEC wametoa haraka sijui mara 8, lakini waraka wa aina gani? Mbona hujatuambia ni wa aina gani? Waraka wa mwanzo kabisa si alikwambia ni kuhusu habari ya tume huru na katiba? Je, hayo sio matakwa ya wananchi? Waraka wa pili akakuonyeni msende kwenye uchaguzi hivi. Yani maanake waraka zote hizi walizozitoa zinazungumzia matakwa ya wananchi, kwa sababu wale ni viongozi wa dini na wanafuasi wao wanasikia maoni kutoka kwao. Labda mngetuambia hao TEC walivyoingiza udini wao wameingiza vipi? Wamewashawishi vipi wananchi katika hiyo njia ya dini? Tunataka tujue hapo. Au nyinyi ndio mnataka kuchochea udini? Kwa sababu hata mimi ni Muislamu eh? Mbona mule waraka nimeupenda, na si mimi tu, umeungwa mkono mpaka na Shehe Ponda. Shehe Ponda nao katika dini yao si wameutoa? Kwani Shehe Ponda Mkristo yule eh? Na waraka wao waliotoa nini shura maimamu si sawa sawa na nini waraka waliotoa TEC eh? Na sisi Waislamu mbona tumeuunga? Au nataka tuamini waraka unaotolewa na BAKWATA? Kwani si wananchi hatuna akili? Au hizi dini zetu si hatuna akili? Kwani hatuwezi kujua? Kwani kuna wangapi maanani mapadri na maaskofu wametoa manini yao kwenye madhabahu na watu wakutaka kuwasikiliza? Kwa sababu gani? Hawazungumzii matakwa yao wananchi. Leo hii mnaenda kuwasingizia watu wa Ulaya. Nikurudisheni tu hiyo mnaposema watu wa Ulaya wanafanya haya mambo, mbona kipindi cha Magufuli walifanya? Ujue unaposema wewe si walihamasisha maandamano, mbona hawakuwa watu wa kutoka? Na maana hamjui Nini ambacho kinawasibu wananchi na nini matakwa yao. Leo hii unakuja unazungumza unasema kama wewe utawapeleka, yani ungekuwa na uwezo wa kuwapeleka watu nchi tofauti, hebu tupelekeni nchi gani? Utatufananisha na Kenya? Kenya mbona wako mbali? Hata kiuchumi. Waangalieni Rwanda, si ndio majirani wetu? Wanaishi kama tunavyoishi sisi. Uangalie Uganda. Uganda hata ile thamani ya pesa yao tulikuwa tumewacha gepu hii, lakini tizame sasa hivi Tanzania shilling na nini na Uganda shilling. Tumepishana senti tu chache. Leo hii utataka kupeleka nchi gani? Alafu ujue hata wewe usipowapeleka, wazazi wao wenye uwezo waliojichanga wao wa kimaskini wamewatoa watoto wao nje waende akasome na wameona.
Kwambia kwamba kuna siku nilizungumza, kuna kipu moja nilituma, walinibeza sana, wakaongea sana kwa kejeli, wengine wakatukana. Lakini mimi kama mnataka mjue kwamba mimi sio udini, nilizungumza watu wote, nilizungumza wakina Mwamposa, nilizungumza wakina Kwani Musa, nilizungumza wakina Masanja, wakina Jodevi mkuu yule wa Arusha, nilizungumza watu wote hao. Ndio ujue kwamba wale niliwapinga kweli kweli, nikawapinga tena na tena. Ndio ujue kwamba mimi nilikuwa naongea kwa kumaanisha, siongei kwa udini. Nilisema kwamba watu hawa ndio wanaochangia kuumiza watu, ndio wanaochangia kuteka watu, kwa sababu kama wachangii na wanaona kwamba watu hao wanateka watu, wanaumiza watu, alafu wao wamekaa pembeni, alafu wao wanaenda kuwahubiria mahubiri ya kuwabariki ili onekane kwamba watu wale wanachokifanya kiko sahihi. Niliwapinga sana. Kumbuka wakina Mwamposa ni Wakristo. Sasa atakapokuja kusimama mtu Muislamu akaongea propaganda ya kijinga ya kuweza kuharibu akili za watu na kuaminisha kwamba wako sahihi, mimi ni lazima nipinge. Sasa nitakapopinga usiniambie kwamba ni masuala ya udini kwa kuwa wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Hapana, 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 hapana. Mimi napinga kwa mtu yoyote yule. Mimi nishasema kwamba hata akiwa ni mamangu anafanya mabaya, hata akiwa ni babangu anafanya mabaya, hata akiwa ni mtoto wangu anafanya mabaya, hata kama ni mke wangu anafanya mabaya, mimi nitampinga, nitampinga sana sana, sio kidogo, nitapinga sana. Mimi sio mtu wa kuunga mkono kwa vitu vya kijinga, kwa vitu vibaya vinavyoathiri watu. Hapana, hapana, mimi sio yule, na wala mimi sio yule wa kutaka bahasha. Mimi sio huyo, sio huyo mpendwa. Mimi sio huyo. Sio huyo. Sasa shehe alichokizungumza, amezungumza kitu cha maana sana, cha maana sana, kwa sababu kama ni wote kweli kulia tumelia, kama ni wote kuumizwa tumeumizwa, wote tumeumizwa. Sasa kazungumza jambo la maana sana. Bila shaka umemsikia huyo shehe alichokizungumza ni kitu kimoja cha muhimu sana. Sasa mimi nataka nije na lugha hii niwaambia kwamba sisi wa Tanzania lengo letu ni moja. Sisi wa Tanzania lengo letu ni moja. Lengo letu ni kujenga nchi hii na kulinda taifa hili, kwa sababu leo hii tutaweza tukazungumzia masuala ya udini, lakini sio masuala ya udini, ukajikuta na sisi wenyewe Watanzania tumepungukiwa na akili. Tumepungukiwa na akili kwa sababu kama mtu anafanya vibaya na unaamini kuleta masuala ya udini, kumbuka unazaa watoto, kumbuka unatamani na wewe watoto wako waje waishi maisha fulani. Sasa kama taifa linateketea, taifa linaumizwa, mikataba watu wanafunga wanavyojua, kwa sababu tulikuwa na madini. Madini leo hii Tanzania watu wa Tanzania kiujumla hawafaidi yale madini, hawajui kuyachimba, ama hata wale watu wanaenda kuokota okota wanaita magwangara. Kule wanaita magwangara, watu ambao tumepita pita kwenye migodi tunajua wanaita magwangara. Ukienda kuokota kota mawe utaonekana wewe ni mwizi, lakini kumbuka wewe ndio mwenye madini. Lakini sasa kuna vikundi vya watu ambavyo vimejikusanyia zile mali, inaonekana kwamba tumefunga mikataba, kumbe hapana, ni watu tu Wamejimilikisha wenyewe, wanakula tu. Wanakuta nchi inaliwa na watu wawili watatu. Kwa tunavyozungumza kwamba mtu anakosea, ujue tunazungumza kwa kumaanisha, sio udini, sio dini. Sasa nyinyi kwa kuwa watu wanaona kwamba Watanzania huenda wana akili ndogo, wanaamua kuwachanganya kwenye udini. Wanaamua kuwachanganya kwenye udini ili ionekane kwamba ni vita vya kidini, lakini sio vita vya kidini. Kwa sababu leo hii wewe Mtanzania, mimi nikwambie kwamba labda kuna mwingine ataweza akasema kwamba hubiri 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 Injili, mhubiri Mungu. Huenda hujui maana ya Mungu ni nini. Maana ya Mungu ni usawa wa kuishi wote, tuwe sawa, tuwe kitu kimoja, tupendane. Sasa leo hii tunapokuja kuona kwamba kuna watu wanafaidika wenyewe na vifamilia vyao na watoto wao kuota vitambi, na kuna wengine wao kila siku ni kula matembele tu, kula matembele na mengine hata yana chumvi, kwa sababu ya kikundi fulani ambacho kinaumiza taifa. Ni lazima tuzungumze. Tunapoona mtu anamwonea mwingine, ameua, ameteka mtu, ni lazima tuongee hapa. Huu sio udini. Sasa kwa mtu mwenye akili ndogo anasema ni udini. Hapana, sio udini. Ukija kutazama Yoshe alichokizungumza hapo hivi, amezungumza kitu cha maana, kitu cha maana sana, cha maana sana. Sasa nyinyi mnachanganywa, watu wanaanza kuingizia huu ni udini. Sasa sio udini. Mtu mbovu ni mbovu tu, mbovu ni mbovu tu. Sasa ifike mara tuseme kwamba hiki ni kibovu, tuachane masuala ya udini. Udini hauna maana. Mimi niwaambie, msipofunguka akili, mkijua kwamba ili taifa ni la kwetu wote, sote wote tunahangaika, na kama ni shida tutakula shida wote. Kama ni watoto wetu kuteseka, basi ujue watateseka wote. Hata kuja kuteseka mtoto wa Muislamu huyu sijui ni wa nani, hapana. Kwa sababu kikundi cha watu wawili watatu ambacho wanaumiza watu, lazima tusimame tuzungumze, hiki kitu ni hapana, na huu ni ujinga na ni upumbavu. Ni lazima tuongee, lazima tuongee, lazima tuongee. Isionekane kwamba huu ni udini, sio kimeenda kimerudi. Hapana, hapana, hapana mwananchi, hapana, mambo sio hivyo, mambo sio hivyo. Huu sio dini, tunazungumza uhalisia wa kitu kilichopo. Huyu ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, astahili. Huyu anastahili, ni mtenda haki.